NBC Championship League 2024-2025.
Habari na ujambo mpenzi mtazamaji wa TV3. Karibu Nyanda za Juu Kusini. Karibu Mbeya, karibu katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine. Kikosi cha Mbeya City akiwa nyumbani dhidi ya kikosi cha TMA Stars kutoka katika mkoa wa Arusha.
Macho pokea, macho pokea.
Leo ni nafasi nyingine katika mzunguko wa tano kuweza kuzishuhudia dakika 90 za mchezo.
Naam, naam, sawa.
Mbeya City wakiwa katika karata nyingine wakiwa nyumbani dhidi ya kikosi cha TMA Stars ambayo imejaza mastaa kweli kweli ndani ya kikosi. Leo utapata nafasi ya kuweza kushuhudia dakika 90 pendwa, boli safi la kutembea, boli la kiushindani katika nafasi ya kupambania michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2025 2026 kutokea katika michuano ya NBC Championship League msimu wa mwaka 2024 2025.
Waongozaji wakati iko live nataka
Kikosi cha Mbeya City katika nafasi ya saba, michezo minne ambayo ameweza kucheza, ushindi wa michezo miwili kutoka sare mchezo mmoja, akipoteza mchezo mmoja dhidi ya kikosi cha Mtibwa Sugar. Lakini pia kwa upande wa kikosi cha TMA Stars katika nafasi ya tatu, michezo minne ambayo amecheza, ushindi wa michezo mitatu wakitoka sare ya mchezo mmoja, akiwa hajapoteza mchezo wote, akiweza kusanya alama 10. Hivyo ni timu zote ambazo zinashika katika nafasi 10 za juu katika mizunguko minne ambayo imepita. Hao ni waamuzi wa kati akiweza kuongozwa na mwamuzi wa katikati Mwigire Hobu kutokea Geita, mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Saad Salum kutokea Kigoma, mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Florian Sangue kutokea Ruvuma, lakini pia fourth official ni Benedict Magai, lakini pia match commissioner ni Maxim Nzunda kutokea Morogoro, general coordinator ni mwanadada Loveness Mwakanyamale kutoka katika mkoa wa Mbeya. Kikosi cha Mbeya City kiwa wamependeza kweli kweli, jezi zao zenye rangi ya zambarau kama kawaida, moja kati ya timu ambayo ilikuwa tishio katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa wapo katika msimu wa pili katika michuano ya NBC Championship League, akiwa katika harakati za kupambana kurejea katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara chini ya kocha Salum Mayanga.
sijajua kama ni mimi.
TMA Stars wakiwa katika msimu wa pili katika michuano ya NBC Championship League, kiza kuongozwa na mkongwe Ramadhani Kapera katika kikosi chini ya kocha Maka Marus kiweza kuiongoza kikosi hicho.
Naam, naam.
Walinda milango Nelson Odem kwa Mbeya City akiwa na nahodha wake wa kikosi Erudi Ambokile, lakini pia mlinda mlango Yusuf Abduli kwa upande wa kikosi cha TMA Stars akiwa na nahodha wake Muhando Washa ikiwa zamani ya kikosi cha Copco.
Sogea mbele.
Wapokeza kuchagua malango ya kuweza kuanzia katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tukiweza kuanza na mwenyeji kikosi cha Mbeya City, mlinda mlango Nelson Odem akiendelea kudumu katika kikosi cha kwanza, lakini mlinzi wa kulia ni Baraka mara nyingi nahodha dhamana kikosi cha Mbeya Kwanza. Kevin Memory pia upande wa kushoto, lakini walinzi wa katikati ni Jonathan Mwaibindi na mkongwe David Mwasa ambaye msimu uliopita alisaidia kupanda Ligi Kuu Tanzania Bara kikosi cha Pamba. Eneo la kiungo katikati yupo mkongwe Peter Samson Mwalianzi, Chesco Mwasimba, Adilibua kiungo wa zamani wa kikosi cha Tanzania Prison. Eneo la ushambuliaji yuko William Tobias, mshambuliaji wa zamani wa kikosi cha Mbeya Kwanza, lakini pia Faraji Kiraza Mazoea mabao 14 katika msimu uliopita akiwa na kikosi cha Cosmo, akiweza kuanza na Eliud Ambokile mshambuliaji wa zamani wa kikosi cha TP Mazembe katika safu ya ushambuliaji.
Natoka.
Kwa upande wa kikosi cha TMA Stars, Yusuf Abduli mlinda mlango kwa upande wa kikosi cha TMA Stars akiweza kuanza. Martin Kigi mlinzi wa kulia wa upande wa kikosi hiki msimu uliopita pia alikuwa katika kikosi cha JKT Tanzania. Kocha Salum Mayanga yuko pale na Baraka Kibanga kocha msaidizi kwa upande wa kikosi cha Mbeya City ikiweza kuiongoza benchi hilo. Toka msimu uliopita alipata nafasi ya kuweza kuiongoza kikosi cha Mbeya City. Martin Kigi upande wa kulia kwa upande wa kikosi cha TMA Stars, usajili kutoka katika kikosi cha JKT Tanzania. Siraji Juma upande wa kushoto akicheza, usajili pia kutoka katika kikosi cha JKT Tanzania. Hemed Mshewa akidumu kwa msimu wa pili pia ndani ya kikosi cha TMA Stars. Mwando Asha pia akidumu katika msimu wa pili ndani ya kikosi cha TMA Stars katika eneo la mabeki wa katikati. Eneo la viungo wapo mamidfield wanne kwa upande wa kikosi cha TMA Stars akiongozwa na Fadhili Maimbo, mchezaji wa zamani wa kikosi cha Coast cha mkoani Tanga, lakini pia yuko na Jafari Maneno, Goodluck Tapio, lakini pia na Sudi Mlindwa. Eneo la ushambuliaji yuko Abdulaziz Shame Malmus, mshambuliaji pia wa zamani wa kikosi cha Pan Africa Mbeya Kwanza, lakini msimu huu pia akiendelea kudumu ndani ya kikosi cha TMA Stars. Kocha Maka Maruis yuko pale na Agustino, kocha msaidizi kwa upande wa kikosi cha TMA Stars akiweza kuiongoza timu ya kikosi cha TMA Stars. Lakini pia Ramadhani Kapela, mshambuliaji kinara katika kikosi cha TMA Stars, msimu uliopita alikuwa katika kikosi cha Geita, lakini kwa sasa amepata usajili mzuri ndani ya kikosi cha TMA Stars. Ni moja kati ya mchezo mkali. Mimi ni Fantastic Maka Bwewe mkali ambaye nitakupa nafasi ya kuweza kupa matangazo mubashara kabisa ya moja kwa moja. Nipo hapa na mwenzangu Van Kaise.
Ikumbukwe ya kwamba ni mechi nzito, ni mechi muhimu. TMA wao wakitafuta jinsi ya kuongoza ligi kwa sababu Wao wako kwenye nafasi nzuri wakiwa wameshinda mechi tatu, wametoa sare mchezo mmoja, hawajapoteza, wana alama zao 10 siku ya leo. Wakishinda watakuwa na alama 13, watakaa kileleni pale, wakati Mtibwa Sugar yeye akiendelea kusalia eneo la nyuma. Zaidi ya yote, ikumbukwe ya kwamba jambo kubwa zaidi ni mafanikio makubwa zaidi ambayo Mbeya City iliyapata baada ya kuundwa mwaka 2011, ikapanda ligi kuu 2013 na kuonesha kiwango cha juu kweli kweli na kumaliza kwenye nafasi tatu za juu. Hii ndiyo rekodi bora zaidi ya Mbeya City kabla ya kuporomoka daraja ambako sasa wanajitafuta ili kuweza kupanda.
Anajitafuta katika msimu wa pili Ivan Kaise ambaye tuko naye hapa kwa ajili ya kuweza kupa uchambuzi mzuri kabisa. Mhando Asha na nje. Beki ambaye alisajiliwa kutokea Copco, Mhando Asha sasa amekuwa nahodha wa kikosi cha TMA Stars.
Mifumo ambayo inatumika siku ya leo, upande wa Mbeya City wao wakiopti kucheza 4-3-3, lakini upande wa TMA kutokea pale Arusha wao wanatumia 4-4-2. Lengo zaidi likiwa ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza mashambulizi mengi, lakini wanahakikisha eneo lao kuwa salama, kwa maana wanashambulia lakini wakijilinda zaidi.
Kona ambayo inaweza ikatengeneza hatari imeongezeka. Mwando Asha kwenye kushambulia na Hemed Mshewa. Haya, imeanza kona fupi. Cheza ndani Martin Kigi kwa nguvu, gonga kichwa! Malamusi Shehame kosa kichwa huru kabisa kile.
Kuinuka.
Cheza Baraka mara nyingi ndani katika nafasi nzuri, imetokewa na William Tobias. Toa nje, lakini ana uwezo mkubwa sana wa kupambana. Ramazani Kapela. Chonga ndani Martin Kigi kumtafuta Shehame katika nafasi, gonga kichwa Shehame. Kwenda nje.
Unaweza ukaona njia ambayo baada ya hapo mwendelezo kila mmoja yeye ndiye anajua anachanga vipi karata zake kutoka alipo kwenda mahala pengine, kwa sababu unazungumza, unaweza ukatamani kuitem kama Academy Alliance, lakini ilikuwa ni timu ambayo imekamilika.
Cheza ndani, cross nzuri kabisa, amecheza Baraka mara nyingi imemtoka Shahame Malmusi. Shahame! Abdulaziz Shahame, Cristiano Ronaldo. Makosa ya mlinzi Baraka mara nyingi anaiadhibu kikosi cha Mbeya City. Bao la kwanza la kuongoza mapema kwenye mchezo TMA Stars. Abdulaziz Shahame Ronaldo anafumua nyavu.
Tulizungumza mapema ya kwamba TMA ni timu ya kuchungwa kweli kweli. Tukazungumza ubora wa Brazil Shahame, jezi nambari 22. Hafanyi makosa, amempunguza uzuri kabisa beki yule mara nyingi Baraka, na kuhakikisha kwamba anatia mali kambani. Ni ubora mkubwa, proper positioning, uwezo wa kusimama eneo sahihi kabisa. Anaenda kwenye benchi la ufundi, anamwambia kwamba ninahitaji kupooza koo, nifanyeni chochote kitu. Goli la kwanza kwa TMA.
Afu ya kiungo kwa TMA wako wengi sana katikati mwa uwanja. Haya, cheza, weka ndani. Kaa vizuri mlinda mlango Yusufu Abduli alicheza vizuri kabisa William Tobias.
Ana pressure, hawabutui zile pasi 1 2 3 anajaribu kuzipiga, lakini pasi ya mwisho ilikosa uelekeo. Mtaalamu Kapera Rana alishindwa kuwa kwenye eneo sahihi, kwa hiyo mwisho siku ikaenda kuishia kwenye upande wa timu ya Mbeya City.
Cheza Mlindwa, Fadhili Mahimbo, Jonathan Mwaibindi. Inua macho yake juu na kumtafuta Faraji Mazoea Kiraza. Mazoea Kiraza. Haya, Peter Samson Morianzi. Cheza mtu Faraji Mazoea Kiraza. Kevin Memo pila amejaza ndani katika nafasi, luka kichwa. Bado. Adiribua. Cheza mbali Siraji Juma. Chesco Masimba.
Unaweza ukasema ni kama kigugumizi kwa upande wa Mbeya City, ndicho ambacho kinawatesa wakifika kwenye final third ya mpinzani, ndicho ambacho kinawasumbua wao.
Ramazani Kapela dhidi ya David Mwasa. Cheza pasi ya ndani. Jafari Maneno. Haya, katika nafasi nzuri Tapio, jaribu mwenyewe Tapio.
Kombora Ramana kweli kweli, na mashabiki wanamshangilia Goodluck Tapio, jezi nambari 9 mgongoni, jaribio la mbali nje ya 18, guu lake la kulia, chia fataki moja la maana kabisa, lakini
Haya, ngoja tuweze kuona. Cheza ndani Baraka mara nyingi juu katika nafasi, fanikiwa kucheza. Mlindwa.
Cheza mbali Hemed Mshewa kwa upande wa kikosi cha Mbeya City. Cheza kona ndani, Kevin Memo Pila. Luka juu amecheza tena katika nafasi, cheza. Ametoa nje Martin Kigi. Toa nje Martin Kigi.
Kona nyingine kwa upande wa Mbeya City, na zamu hii ni kutokea upande wa magharibi mwa uwanja, na yuko pale Eliud Ambokile captain.
Cheza ndani kona katika nafasi nzuri, Luka kichwa William Tobias. Faida ya goal kick kwa upande wa kikosi cha TMA Stars.
Kutokea kwenye lango la mpinzani ndio ambao unampa ujasiri wa kuachia mafataki ya namna hayo. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Faraji Mazoea alikuwa anakimbia na mpira akawa na cut in kwenye eneo la katikati ya uwanja, akamwachia Eliud Ambokile ambaye akufanya station, akufanya jizi wala kujiuliza mara nyingi, achia fataki moja ambalo limekosa uelekeo.
Mpira wa adhabu amefanyia madhambi Ramazani Kapela, mshambuliaji wa zamani wa kikosi cha Kagera Sugar KMC ya kwanza Geita Gold msimu uliopita akicheza nao kwenye ligi kuu. Fanya madhambi na Jonathan Mwaibindi. Mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya City.
Kona nzuri sana hiyo.
Mpira wa adhabu. Haya, Martin Kigi ameuchonga ndani katika nafasi nzuri, Luka juu. Kamata mlinda mlango amemtoka. Wa Cavani. Haya, imeanza haraka haraka. Samson Peter Mwalyanzi yuko amenufaika na boli. Mwalyanzi Peter Samson amecheza katika nafasi. Tobias! William Tobias. William Tobias asema twende kati. Ilicheza vizuri na Peter Samson Mwalyanzi. Kijana mdogo William Tobias anaisawazishia Mbeya City.
Ilikuwa ni nafasi adhimu, nafasi ya dhahabu. Willy Tobias akaona ya nini tabu. Kazi nzuri ambayo ilifanywa na Peter Mwalyanzi, jezi nambari 3 mgongoni. Alidribo kutokea upande wa magharibi mwa uwanja, kafosi kuingia, kaweka mali ndani, kakutana na William Tobias ambaye jukumu lake alikuwa kubwa sana ni kuhakikisha tu anagongesha mwamba wa juu. Baada ya kuequalize goli la Willy Tobias, jezi nambari 17, Mbeya City.
Chapa ndani ya Ludwig katika nafasi. Oh! Bado katika njia. Weka cheza mitambo. Faraji Kilaza Mazoea. Hataki mazoea.
Nilikuwa nakwambia hapa ya kwamba baada ya goli la Willy Tobias, Mbeya City ni kama wamerudi zaidi tena mchezoni, wamekuwa imara tena. Majukumu bora kabisa ambayo yanakamilishwa na Faraji Mazoea, jezi nambari 14. Baada ya gusa ni kuguse, nipe nikupe, mali ikachezwa nyingi, mpira ukapigwa mwingi sana. Faraji Mazoea anawaleta kati tena TMA. Wakati huu tunazungumza kwamba Mbeya City wamefanya comeback ya maana, 2 kwa Mbeya City, TMA 1.
Bao la kwanza kwa Faraji Kilaza Mazoea akiwa ndani ya kikosi cha Mbeya City akifungua sanduku la ufungaji bora. Haya, Fadhili Maimbo, Mlindwa Sudi, Martin Kigi, Hemed Mshewa Cavani, Martin Kigi, Ramazani Kapela, Mlindwa Hokwa katika nafasi, Faraji Kilaza Mazoea kwenye njia, amwekea William Tobias, amefanikiwa kwenda. Tobias yuko chini.
Mwamuzi akiwaambia kaeni hapa, wekeni ukuta hapa, msisogee mbele, hakikisheni mnasalia hapa.
Jafari Maneno kwa mguu wake wa kushoto, ngoja tuweze kuona utaleta maneno gani kwenye vinywa vya mashabiki kikosi ya TMA. Nafasi nzuri Jafari Maneno. Haya, michongo ndani na Jafari Maneno, cheza bao! Bao la 1-1.
Hey.
Jafari Maneno anatumia ubora wake wa mguu wake wa kushoto, anauweka kwenye nyavu mpira ukimshinda mlinda mlango Nelson Odem.
Wamerudi tena TMA.
Perfect, perfect, perfect ndicho ambacho unaweza kusema kutokea kwa Jafari Maneno, jezi nambari 35. Alitazama jinsi ambavyo ukuta uliokuwa umewekwa, akaona kama mwanya fulani hivi, achia kombora moja matata kweli kweli, kamba inajaa.
Baraka mara nyingi wachezaji wengi sana kikosi cha Mbeya Kwanza amesajiliwa Mbeya City msimu huu. Chesco Masimba, Baraka mara nyingi, Kevin Memo Pila, William Tobias, wote msimu uliopita kwa ndani ya kikosi cha Mbeya Kwanza. Amewekwa ndani na Baraka mara nyingi, luka juu, cheza kichwa Mwasa. Kwenda nje. JKT wanarejea ligi kuu, kwa ni fullback ya JKT. Haya, Tapio. Siraji Juma ametengeza ndani katika nafasi, gonga kichwa. Kevin Memo Pila ameiondoa. Martin Kigi. Haya, fanikiwa kwenda Kigi Martin. Ameweka kwa mguu wa kushoto ndani. Penalty.
Mkwaju wa penalty.
Mkwaju wa penalty.
Martin Kigi, jitihada zake za kumpindua mtu kutokea upande wa mashariki mwa uwanja, akapata chance ya kushoot out, kachia kombora lile. Unachoweza kusema ni kujichanganya kwa mchezaji wa Mbeya City. Anaona mpira eneo ambalo sio sahihi sana.
Aliunawa mpira cross ya Martin Kigi ya mguu wa kushoto ikaenda kwenye mkono wa kushoto wa mlinzi Kevin Memo Pila, mlinzi wa kushoto. Kwa juu ya penalty Malmus Shahame, Cristiano Ronaldo kienda kucheza mpira huo.
Wakati huu kila mmoja wanaona jukumu lake ni kubwa zaidi. Goalkeeper anaona jukumu ni kubwa, lakini pia mchezaji anaona jukumu ni kubwa. Lakini yote kwa yote taona nini ambacho kitatokea hapa.
Shahame, Cristiano Ronaldo dhidi ya Nelson Odem. Ameshafunga bao la kwanza la kuongoza likasawazishwa, na sasa ni mabao 2-2. Ngoja tuweze kuona atatengeneza uongozi mwingine. Shahame Malmusi, Shahame Malmusi, Shahame!
Mbali sana kule ilipigwa. Goalkeeper Nelson Oden angefanya nini? Ilipigwa upande wake wa kulia pembeni kabisa, upande wa chini, mali ambayo ilikuwa inatambaa kwenye nyasi. Anajiuliza nifanye nini mimi? Nelson Oden ameruhusu nyavu zake mara tatu kuguswa. Abdulaziz Shahame, jezi nambari 22, chuma chake cha pili kwenye mechi dhidi ya Mbeya City.
Chuma cha pili kwa Malmus Shahame, lakini chuma cha tatu kwa upande wa kocha TMA Stars. Mechi ya mvuto, mechi yenye hadhi ya fainali. Luka kichwa Ramazani Kapela. Cheza Samson Morianzi. Cheza mbali Sudi Mlingwa. Shame Malmus. Wacha akiwa nje.
Advantage kwao, wanaenda kuirusha ni Siraji Juma, jezi nambari 29.
Siraji Juma itengeneza nafasi, cheza kichwa Memo Pila. Jafari Maneno fundi kwa mguu wake wa kushoto. Haya, Ramazani Kapela yuko na boli, weka katika nafasi, kaa vizuri mlinda mlango Nelson Odem, lakini tayari kwa katika nafasi ya kuotea. Kibida cha mwamuzi msaidizi nambari 2 Florian Sangue tokea Ruvuma. Kevin Memo Pila kumtafuta Faraji Mazoea Kiraza. Adili Buha. Chesco Masimba. Haya, poteza umiliki. Jafari Maneno katika njia. Jafari Maneno. Sogea na boli. Maneno Jafari. Kona.
Ni kona na nyuso za wachezaji wa TMA wanaona kama mtu aliunao hivi, lakini mwamuzi yeye ametafsiri vinginevyo. Na anaamuru liwe pigo la kona kutokea upande wa mashariki mwa uwanja. Yuko pale mtaalamu anayetumia mguu wake wa kushoto Jafari Maneno.
Amechonga ndani Jafari Maneno katika nafasi, Luka cheza Nelson Odem.
Amefanya vyema wakati huu Nelson Odem ameipaka mafuta, imeelekea upande wa pili.
Sasa atakuwa ni mpira wa kurusha katika lango la kosi ya Mbeya City. Toka sasa amefunga mabao 5 kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, mabao 3 kwa kikosi cha TMA Stars, mabao 2 kwa upande wa kikosi cha mwenyeji Mbeya City. Nianza Siraji Juma. Goal kick. Ramazani Kapela analalamika kwamba Eliud Ambokile ndo aliugusa mpira.
Game ipo open sana. Kilichofanyika ni kwamba wameruhusu viungo kupishana, yani hakuna mtu ambaye ameamua kusalia nyuma kutafuta matokeo katika mfumo wa counter attack. Kila mmoja ameona kwamba ana uwezo wa kupambana na mwingine, ndio maana unaona mianya mingi ambayo inapatikana, lakini pia nafasi nyingi ambazo zinatengenezwa ambazo zimekuwa converted. Dakika 45 unazungumza magoli matano, sio jambo dogo.
Mshambuliaji kiasilia. Dakika 45 za kipindi cha pili hizo hapo. Mabadiliko ni mchezaji mmoja tu, George Chande kwa upande wa kikosi cha TMA Stars akiingia kwenye mchezo na akitoka Goodluck Tapio. Hivyo TMA Stars watakuwa na washambuliaji watatu sasa, Shahame lakini pia na Ramadhani Kapela. Hivyo itakuwa ameongeza nguvu, na Jafari Maneno sasa atarudi kucheza kama kiungo wa kati, tofauti na mwanzo alikuwa anacheza kama kiungo wa pembeni. Kwenda kurusha Peter Samson Mwalianzi, rusha kama kona. Haya, amefanikiwa kurusha boli Mwalianzi, luka juu. Cheza Mazoea Kiraza. Gonga tena kichwa Udi Ambokile. Faraji Mazoea. Cheza shuti la chini kwa chini katika nafasi. Cheza gonga mwamba ile. Eliud Ambokile kosa chance ile. Bado. Amewekwa mtu chini, Adilibu ajaza ndani. Kaa vizuri Yusuf Abduli kwenye nafasi ya kujidai. Haya, umiliki ni kwa Mbeya City. Baraka mara nyingi. Madhambi akifanywa na Mohamed Pana ni Jafari Maneno dhidi ya Baraka mara nyingi. Mpira wa adhabu wanaopata kikosi cha Mbeya City. Vifaa hivyo vikienda kupasha kwa upande wa kikosi cha Mbeya City, yuko Rifati Hamisi Msuya, Patson Shikala wako pale kina wanajiandaa kuingia. Cheza moja kwa moja, kataliwa ile. Pasi ya Peter Samson Mwalianzi. Kaa vizuri Jonathan Mwaibindi.
Kipindi cha pili mechi imekuwa down, tofauti na ile pesa ambayo tulimaliza nayo, kwa maana kasi ya mchezo, tempo inaonekana kuwa chini, kila timu ikiendelea kupanga karata zake na kuchanga kuona jinsi gani ambavyo inaweza ikafanikiwa kuongeza kama ni idadi ya uongozi kwa maana magoli.
George Chande katika nafasi nzuri, mweka Ramadhani Kapela atafanya nini? Weka tena pasi ndani. Fundi amecheza! Jafari Maneno ameweka tena Maneno. Pasi nzuri ya Ramadhani Kapela anaiunganisha kama ilivyo. Bao la 4 kwa TMA Stars. Bao la pili kwa Jafari Maneno.
Hakuonekana sana Kapera, lakini wakati huu pasi yake ya upendo kwa maana ya assist inaenda kwa mwamba Jafari Maneno, jezi nambari 35, mwamba ambaye amefanya kazi kubwa kweli kweli, anachia fataki lile na kula samba wa panya linarudi ndani, linaingia kambani. Nelson Oden anaendelea kuwa kwenye mazingira magumu. TMA 4 Mbeya City 2. Mlima unazidi kuwa mzito zaidi kwa Mbeya City ambao wako kwenye dimba la nyumbani wakiwa wanaongozwa kwa utofauti wa magoli mawili.
Alicheza yuko na Eliud Ambokile. Haya, nafasi nzuri. Ambokile amecheza. Fika vizuri Adili Buha. Haya. Cheza cross ndani ya Adili Buha katika nafasi nzuri. Kaa vizuri Yusuf Abduli kama nyani.
Alienda juu akaikumbatia akashuka nayo mpaka chini akihakikisha kwamba upande wa Mbeya City hawapati chochote kitu. Eliud Ambokile, Faraji Mazoea pamoja na Willy Tobias ambao walikuwa wanamzengea mzengea, lakini mazingira kwao yamekuwa ni magumu.
11 kwenye mchezo, kona ya 7 kwa Mbeya City, kona 4 kwa TMA. Ametoka pia nahodha kikosi Eliud Ambokile, ameingia Saidi Musa. Cheza ndani kona ile, Luka Juu amecheza kwa kichwa, cheza vizuri mlinda mlango Yusuf Abdul alicheza kwa kichwa. Faraji Mazoea Kiraza.
Haya, nafasi kwa Adili Bua. Cheza nyuma. David Mwasa. Kevin Memo Pila. Weka cross ndani katika nafasi nzuri, gonga kichwa. Weko! Adili Bua. Cross nzuri ya Kevin Memo Pila. Anaweka mpira wavuni na kuandika bao la tatu kwa Mbeya City. Piga ni kupige. Weka tuweke. Mbeya City wanapata bao la tatu.
Chuma naweka ugoko, ukiweka ugoko naweka chuma. La msingi tu kila moja ashinde au achange vizuri karata zake.
Kwenda nje Adili Bua anameingia Rifati Hamisi Msuya. Amefunga bao tu na moja kwa moja amekwenda nje. Ametoka kiungo ameingia mshambuliaji Rifati Hamisi Msuya. Kasim Shaibu Mayere naye pia akijiandaa kuingia kwenye kikosi kwa upande wa kikosi cha TMA Stars. Kasim Shaibu Mayere jezi nambari 7.
Unaweza ukaona ni baada ya kujiridhisha energy ambayo
Oh!
wote comeback, tukiwa tunaendelea kujuza yale ambayo yalikuwa yakiendelea uwanjani. Unamtazama Jafari Maneno yuko chini, haelewi cha kufanya, amelala. Dhofu ili hali Salum Mayanga,
Andrea Kihumbi ameiweka ndani, gonga kichwa Faraji Kilaza Mazoea.
kichwa cha kuparazwa kile
Kevin Memo Pila. Memo Pila Kevin. Amejaza ndani maji katika nafasi nzuri. Luka kichwa Msuya bado iko. Kosa nafasi William Tobias.
Sokoine Stadium.
Yuko Jafari Maneno wakati hapa chika bao la pili ilikuwa ni mpira wa adhabu kama huu. Haya, ngoja tuweze kuona. Ameanziwa Martin Kigi. Kataa vizuri Andrea Kihumbi.
Perfect interception ndio ambayo imefanyika na perfect.
Andrea Kihumbi weka pasi nzuri kabisa kwa Kev Kilaza Mazoea, yuko offside. Jafari Maneno fundi. Huyu hapa ameiweka ndani Jafari Maneno. Kaa vizuri Nelson Odem.
Aliopti kuipeleka moja kwa moja ndani, lakini uimara na umakini wa goalkeeper Nelson Oden, jezi nambari 1 ndio ambao umewafanya Mbeya City kuwa salama.
Fadhili Mahimbo fanywa madhambi na Rifati Hamisi Msuya.
Eneo zuri, mita kama 25 hivi, wapigiji wazuri. Goalkeeper anakuwa yupo kwenye wakati mgumu sana. Anakuwa kwenye wakati mgumu sana.
Mpira wa adhabu mena kutenga mlinzi wakati Hemed Mshewa Cavani amekuwa na sifa hizo za kuweza kupiga mipira hii moja kwa moja kutokana na msuli wake. Hemed Mshewa Cavani, nafasi hiyo. Cheza Cavani kwenda nje. Rifati Hamisi, lakini mchezo mbali ile. Pambana Rifati Hamisi amefanikiwa kucheza David Mwasa. Baraka mara nyingi weka ndani maji katika nafasi nzuri. Kaa vizuri sasa. He Musa ameweka katika njia. Kaa vizuri Martin Kigi kikosi ya Geita. Haya, Luka kichwa. Anaondoka sasa George Chande. Chande George. Amemtafuta Paul Chaza, ameingia sasa hivi. Fika vizuri David Mwasa. Kevin Memo Pila. Fadhili Mahimbo. Siraji Juma. Cheza Mlindwa. Martin Kigi. Madison Mwakatundu.
Unaweza ukaona TMA wanachokifanya ni kama wana buy time, kwa maana wanapoteza muda. Wanaona kama wao wana manufaa zaidi. Alama moja ardhi ya ugenini kwao inawabeba, lakini pia mwendelezo mzuri kwa sababu hujapoteza mchezo wote, inakuwa ni sare ya pili na watakuwa wameshinda mechi tatu.
Cheza mbali Jonathan Maibindi. Abdullah amefanikiwa kucheza Hemedi Mshewa. Kevin Memo Pila.
Ameweka shughuli kule kule, fanikiwa kucheza tena. Hemedi Mshewa maarufu kama Cavani. Madison Mwakatundu ameinua macho yake ndani. Unaweza kujiuliza beki wa kati anaitwa Hemedi Mshewa, jina la utani Cavani.
Cavani.
Sifa kubwa kichwani. Luka sana juu kwa amefananishwa na Edinson Cavani, mshambuliaji zamani kosi cha Napoli, sio eneo.
Na wala si swala la eneo ambalo anacheza, ni kwa sababu tu ya uwezo wake wa kuruka.
Dakika 90 za mchezo zinakamilika. Mbeya City mabao 4, kikosi cha TMA Stars mabao 4, wamefanikiwa kugawana alama moja moja katika mchezo ambao umeweza kuweka rekodi ya mabao mengi toka michuano ya NBC Championship katika msimu wa mwaka 2024 2025 imeanza.
Mgaga na upo hali wali mkavu ndicho ambacho unaweza ukakisema, kwa sababu kile ambacho kimetokea Mbeya City wakiwa kwenye ardhi ya nyumbani, kwenye ardhi ya nyumbani ambayo dimba ni Sokoine Stadium, wao wamepambana kweli kweli, walihakikisha kwamba licha ya kutanguliwa, licha ya kusumbuliwa, licha ya kusurubiwa na TMA, wao walihakikisha kwamba wanakuwa salama. Wamefanya comeback mara kadhaa. Kipindi cha awali walitanguliwa kwa magoli mawili, wakaja wakafanya comeback, na baada ya hapo wameona comeback bora kabisa baada ya kutanguliwa kwa magoli mengine ikiwa ni 4-2, wanafanya equalization full time, Mbeya City 4 TMA 4.
NBC Championship League 2024 2025.